Tambua vile vile uwepo wa meneja wa shule Vanessa Swai, mwenyekiti wa bodi Sweetbet Laswai. Kwa heshima ya pekee na furaha kubwa vile vile natambua uwepo wa waziri wa nchi ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Alexander Mkumbo, na vile vile uwepo wa katibu tawala wa mkoa wa Pwani na ambaye vile vile ni skauti mkuu wa Tanzania, ndugu yangu Rashid Chaka. Furahi vile vile kumwona mbunge mwenzangu Mheshimiwa Janet Mahawanga, majaji wawili, jaji mstaafu Mandia na jaji mpya Nehemia Mandia. Nafurahi sana kuwaona hapa. Mapadi mlioko hapa, Padre Evaristi Lefio na Father Romuald Kandala, walimu, wazazi, marafiki, ndugu na jamaa, wahitimu wote mlioko hapa, wanafunzi wote. Kwanza naomba kutoa shukrani za pekee kupewa heshima ya kuja kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii kubwa kwa vijana wetu ambao sasa wanahitimu darasa lao la saba, wamemaliza mitihani. Wahitimu wote hongereni sana, mnapendeza sana, mnapiga pamba wote, vijana hawa, mabinti zetu wote, mna nyuso za bashasha. Nawatakia kila la heri, na narudia tena kushukuru sana uongozi wa Royal Elite Schools kwa kunipa heshima hii ya kuwa mgeni rasmi. Sikupata kufika hapa leo, nimeona uwekezaji mkubwa kwa kweli, unatia moyo, na nimesikia maelezo ya principal, mafanikio mlikotoka ni mbali, si zamani sana, lakini ni mbali.
Sana. Safi sana.
Leo wahitimu 157, kama sikosei ulisema mwanzoni walikuwa wahitimu 17, wahitimu 7. Kwa kweli mmepiga hatua kubwa sana. Lakini si hivyo tu, miundombinu mmewekeza mizuri, inapendeza na wanafunzi wanafanya vizuri. Tumepata taarifa wengi vile vile wanachaguliwa kwenda kwenye zile shule maalum ambazo zinachukua wanafunzi waliofaulu katika kiwango cha juu sana. Hongereni sana wote, hasa ndugu yangu Virgil Swai na Vanessa Swai, wakurugenzi, mwenyekiti na wakurugenzi wote kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya hapa. Ningependa tu kurudia na kusema tena kwamba serikali inaunga mkono sana wawekezaji katika sekta ya elimu. Na bahati nzuri leo Waziri wa Mipango na Uwekezaji Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo yuko hapa. Kwa hiyo nasema yale ambayo naye vile vile anayapigania. Si kwamba tu tunaunga mkono uwekezaji wenu, lakini tutaulinda na kuutetea na kuusemea. Na ndio maana ninapopata mwaliko kama huu najitahidi sana kuja kuwasemea, na kwa leo naisemea Royal Elite. Mkiwa na mtoto, fursa hii usiiachie, mlete mtoto, atafundishwa vizuri sana.
Yes, makofi sijasikia kwa Elite School.
Nasema sio kwa sababu ya risala tu, lakini hapa nimekuwa nikinong'ona na baadhi, vipi hapa shule ikoje? Na kabla sijaja nimeuliza wazazi na wote wanasema kwa kweli Royal Elite ni shule ya kupeleka mwanao, malezi mazuri, masomo mazuri. Na tumewasikia wanaongea Kiswahili murwa, Kiingereza safi na Kifaransa kile chenyewe hasa kwa maneno na lafudhi. Kwa kweli shule ni nzuri sana. Kwa hiyo nimekuja vile vile mimi kama sehemu ya serikali kuwaunga mkono na kuwatangaza, na muendelee vizuri, muendelee kupanuka. Najua mnawekeza Sabunju, kwa hiyo tunajua mtaendelea kuwasaidia Watanzania wengi zaidi kusoma. Na nikumbushe, si mbali sana Tanzania, wazazi wenye uwezo walikuwa wakiwapeleka watoto wao kwenda kusoma Uganda, kwenda kusoma Kenya. Kwa wakati wa kufunga shule tunaona mabasi yanawaleta nyumbani, wakati wa kufungua wanawapeleka kule. Kule ni mbali sana na makazi ya wazazi, inakuwa vigumu kwa wazazi kufuatilia nyendo za watoto wao, vigumu sana kuangalia malezi wanayopata watoto.
Na ni gharama kubwa sana kwa wazazi ambao walikuwa walipie kwa ajili ya kwenda kuwasomesha watoto. Kwa hiyo mlichofanya hapa, ndugu yangu Swai, ni kutuletea fursa nyumbani. Hatuna haja ya kwenda mbali, na si kwa uhakika katika shule hizi binafsi, ziko shule sasa hivi hapa Tanzania zinaleta wanafunzi kutoka Cameroon, kutoka Zimbabwe, kutoka Zambia, hata kutoka Kenya. Sitozitaja, lakini uwekezaji ni mzuri sana kiasi kwamba sasa tumeanza kuvutia watoto kutoka nje kuja kusoma hapa. Na kwa sababu gani shule kama hii inakuwa nzuri? Kwanza, uwekezaji wa miundombinu tunaona ni mzuri. Tunajua kuna walimu wa kutosha, tumeona, tumewasikia walimu wote wamesimama hapa, hongereni sana walimu.
Walimu oye!
Nilikuwa naangalia somo moja hadi jingine, idadi ya walimu. Lakini kikubwa, na nataka nikizungumze hiki kwa kirefu kidogo, ni aina ya walimu. Wanapataje walimu? Shule hizi binafsi wanapataje walimu kufundisha watoto wetu? Nimeongea na principal, nilikuwa namuuliza, principal, wewe umesoma mpaka kiwango gani? Anasema nina degree ya chuo kikuu. Wapi? Uganda. Okay. Walimu wako na wenyewe wamesoma wapi? 60% ya walimu hapa wana degree ya chuo kikuu, hasa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na hii ni shule ya awali na shule ya msingi. Mwekezaji anavutia walimu kwa kuangalia kiwango chao cha elimu. Na nimemuuliza, lakini unaajiri vipi walimu? Sasa sisi wakati kwanza ulipatikana vipi? Sasa hii story sitaeleza hapa. Kwa hiyo lakini Vigil najua umemkwiba mwalimu kutoka shule moja na kumleta hapa baada ya kugundua alikuwa mwalimu mzuri sana kuja kumfanya kuwa principal hapa. Mnanyang'anyana walimu kwa kutafuta walimu walio bora, sio bora walimu. Sasa nimemuuliza principal, na nyinyi mnapoajiri mnafanyaje? Anasema tunaangalia vyeti, lakini tunafanyia interview ikiwa ni pamoja na interview ya kuandika. Maana nyingine ni kuandika mtihani, au sio principal? Mnawafanyisha mtihani ili kuhakikisha kwamba wanaweza, halafu wanaingia darasani, wanafundisha, wanaangaliwa kabla ya kuhakikisha kwamba wanawaajiri. Hivyo ndivyo shule nyingi zinazofanya vizuri binafsi zinavyofanya. Anaajiriwa mwalimu kwa sababu kasoma vizuri, lakini kabla ya kupata kazi vile vile bado anachujwa. Sio cheti chako tu, lakini wenzetu wamepiga hatua kubwa zaidi. 60% ya walimu wa hii shule ya awali na msingi wana degree ya vyuo vikuu, ikiwa ni pamoja na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo hata ukija na degree yako ya chuo kikuu cha Dar es Salaam hujaajiriwa bado, unakalishwa. Wao wanaita interview, lakini amesema written interview. Written interview ni mtihani tu, alafu oral interview, alafu baadaye unaambiwa sasa fanya mock teaching, hebu fundisha tukuone unavyofundisha. Baada ya pale ndio bodi inasema huyu tunaweza tukamwajiri. Kwa hiyo watoto wa Tanzania wanaosoma shule kama hii wanapata elimu bora kweli kweli. Na wanaosoma shule za umma je? Tunafanyaje? Kwenye sera mpya ya elimu, weite tu sera ya elimu na mafunzo, kwa kirefu sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023. Sasa serikali haitoajiri walimu hivi hivi tu. Nilimuuliza wataalamu nikawauliza, hebu niambie wewe kama ukiwa na shule yako ukitaka kumwajiri, nimemuuliza mkurugenzi yuko TAMISEMI, ukitaka kuajiri kama ni shule yako binafsi utafanyaje? Sasa nitachagua walio bora. Utawajuaje? Taangalia kwanza wamefaulu vipi darasani, halafu pili wakija nitawafanya wanachofanya hapa Royal Elite. Mpaka sasa hivi tunapoajiri tunatangaza nafasi za kazi, watu wanaleta vyeti, halafu tunachagua. Na kuna shinikizo kwamba waliokaa muda mrefu zaidi bila kazi wao wa kwanza kuajiriwa. Hakuna shinikizo kwamba aliyekuwa bora zaidi darasani aajiriwe. Wote wamefaulu, lakini kuna aliyekuwa wa kwanza darasani, wa pili darasa, wa tatu kwenye vyuo. Shinikizo hilo halijaja. Walimu pengine 50, 20, 100, Kuliko kuondoa wapelekee walimu walio bora zaidi. Kwani tunataka walimu bora au bora walimu? Kwa hiyo katika sera sasa hivi imewekwa kwamba ili uajiriwe utafanya mtihani. Walimu walioko tayari kwenye ajira wanalindwa. Elimu bila ukomo kwa walimu wetu kuwaendeleza, tunawekeza na kwenye bajeti tunatenga. Lakini mwalimu mpya, ukiacha bachi hii ambayo tunaajiri, tungependa tuwachukue walio bora zaidi. Sio lazima kwamba umekaa mtaani muda mrefu zaidi, ila ulio bora zaidi. Kwa hiyo kama umekaa mtaani umeendelea kujifunza, una nafasi nzuri zaidi ya kuajiriwa. La uwekeze kwenye elimu, umekaa muda mrefu, uwezo wako unaweza kuwa umeshuka. Sasa nalisema hili kwa sababu lilivyotoka kwenye sera ambayo imetoka kwa wadau, kuna watu walileta zogo, hii mnafanya hivi kuwaonea walimu. La hasha, walimu walioko kazini wanalindwa mpaka watakapostaafu. Walimu wanaotafuta kazi ni wengi kuliko fursa zinazotolewa, na si wote wamesoma Tanzania. Huyu principal nimemsikia akimwita Iron Lady, degree yake amepata Uganda na ana haki ya kuajiriwa. Wako wengine wamesoma Kenya, wana haki ya kuajiriwa. Wengine wamesoma Zambia, wana haki ya kuajiriwa. Wengine wamesoma hapa Tanzania, wana haki ya kuajiriwa. Ili tujue katika hao wote wanaoomba nafasi za kuajiriwa ni wapi walio bora zaidi tuwachukue. Tunafanya mtihani. Wanafanya hivyo kwenye udaktari. Unataka kuwa daktari, tayari una degree yako, umemaliza, umefanya mahafali, umemaliza vizuri kabisa, unaitwa dokta, lakini huruhusiwi kwenda kuwa daktari, kufanya kazi ya udaktari. Unaenda intern, halafu lazima ufanye mtihani. Ukifeli lazima urudie, ukifaulu unapewa leseni. Hawa madaktari wamepitia mikononi mwa walimu. Tukitaka wafaulu vizuri, lazima tuchukue walimu walio bora zaidi. Leo tuna majaji wawili, waheshimiwa majaji. Ukitaka kuwa mwanasheria rasmi, soma digrii yako, maliza, unapata cheti, unapata shahada ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dodoma, SUZA. Ukimaliza unaenda shule kuu ya wanasheria, unafanya mtihani. Hata kuwa wakili, huruhusiwi kuwa wakili bila kufanya mtihani, bila kuhojiwa na kuhakikisha kwamba unaelewa. Wanafanya hivyo kwa wahasibu. Leo tuko katika shule hii, mwekezaji binafsi ametoa fursa kubwa sana. Watoto wa Kitanzania wanasoma, wanapata elimu iliyo bora sana. Kazi ya serikali ni kwamba fursa kama hii, elimu bora kama hii itolewe vile vile katika shule za serikali. Kwa hiyo tuanze kwa kuongeza utekelezaji wa sera kwamba kama wanavyofanya wenzetu kupata walimu bora, serikali napo tufanye vile vile. Sisi tuliokabidhiwa majukumu haya tusipofanya hivyo, tutaambiwa madhali watoto wetu wanasoma shule kama hizi, basi tunapuuza kuendeleza hizi shule nyingine. Na yeyote anayesomea ualimu ni bora ajue kwamba inabidi asome kwa bidii, kwa sababu ajira inategemea kuja kukaa na kufanya mtihani. Hawa waliotangazwa kwenye ajira sasa hivi, hiyo bachi itapita, lakini sera ndio hiyo, tuiunge mkono wote, ili aina ya elimu tunayoitoa kwa shule binafsi na serikali zisitofautiane sana. Serikali inawekeza sana kwenye miundombinu. Shule nyingi za serikali sasa hivi ukitizama majengo yanakuwa bora kweli kweli. Lazima tuwekeze kwa walimu, kwa sababu majengo yale bila walimu sio shule. Kwa hilo kubwa nilikuwa nataka niliseme hilo, ni somo tumelipata kutoka Royal Elite, tunawaunga mkono. Hatutaweza kuwapiga vita. Hatuwezi kuendeleza shule binafsi shule za umma kwa kupiga vita shule binafsi. Sisi tutaunga mkono, tutawapigania, changamoto zenu tutazisemea, tunazifahamu na tutaangalia, je, inawezekana kutumia PPP vile vile, kutumia fursa kama hii hata mtoto wa kawaida aletwe hapa na serikali. Haya ni mambo mengi ambayo tunaweza tukasema. Hasa mageuzi haya tunayozungumza yana mambo mengi. Sitaki kuwachosha wahitimu, wana moto, wanataka kupata maua, wanataka kupata vyeti, wanataka kupata zawadi.
Wazazi wanataka kukaa na watoto wao. Ujumbe mkubwa ni kwamba serikali inawekeza vile vile kwenye shule za umma na tutawekeza kwa walimu vile vile ili kuhakikisha kwamba hakuna tofauti kubwa. La pili, serikali inaunga mkono uwekezaji mzuri uliofanywa kama uliofanywa na ndugu yangu Swai, na ndio maana nimekuja leo kama mgeni rasmi. Na huko Bunju siku ya kuzindua tuite tuje, tutakuja na maua kukabidhi maua, kazi iendelee.
Safi.
Kwa hiyo namaliza tena kwa kuwatakia kila laheri wahitimu wetu, na wataki mjue tu kwamba elimu haina mwisho, kwamba mmepiga hatua moja, safari ndio imeanza. Kila laheri na Mungu awabariki sana.